Zaidi ya shilingi milioni 600 ambazo ni mirathi ya watu mbalimbali hazijatolewa kwa walengwa kutokana na kwa sababu mbalimbali zikiwemo wahusika kushindwa kufuata taratibu za sheria na familia nyingine kuingia kwenye migogoro ya kugombea mirathi hiyo. Mtendaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha Edward Mbara amesema hayo wakati wa uzinduzi wa wiki ya sheria kimkoa iliyofanyika katika mahakama ya mwanzo ya Maromboso jijini Arusha na kuwataka wahusika kuondoa kasoro zinazozuia kupewa fedha zao.
Kwa mwaka wa fedha ulioisha tuna zaidi ya shilingi milioni 600 ni hela za mirathi ambazo ziko kwenye akaunti ya serikali ya mirathi ya mkoa wa Arusha ambazo wadau hawajaweza kuja kuchukua hela zao kwa kufuata taratibu na sheria jinsi inavyotaka. Sasa tumefanya utafiti, tumekutana na baadhi ya wadau. Sehemu kubwa ambayo tumegundua tatizo kubwa liko kwa wananchi wenyewe. Aidha hawana elimu au hawafuatilii kwa ukaribu zile taratibu zinazotakiwa kufuata kisheria ili swala la mirathi liishi. Kama mnavyojua, swala la mirathi ni jambo ambalo linaishi. Usipolimaliza kiutaratibu kisheria linaendelea kuishi milele.
Mbara amesema licha ya elimu ya kisheria inayotolewa pia wananchi watafahamu mpango mkakati wa maendeleo ya mahakama hiyo unaolenga kuwahudumia wananchi wote.
Watu wa TLS, watu wa Human Rights, watu wa mahakama CMA, mahakama ya ardhi. Kwa hiyo wadau mbalimbali watakuwa katika ile eneo katika kuweza kuwapa wananchi elimu kuhusu masuala mazima ya haki jinsi inavyotakiwa kupatikana katika maeneo ya mahakama. Lakini vile vile hapa tutaweza kutoa maelezo ya mpango mkakati wa mahakama. Na huu mpango mkakati wa mahakama ni mpango wa 2015 mpaka 2020 ambao una vipengele vingi ambavyo vitakuwa kazi kubwa tu ni katika kumhudumia mwananchi katika swala zima la haki.
Naye mgeni rasmi katika hafla hiyo, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo, amesema utaratibu wa wiki ya sheria unatoa fursa kwa wananchi kuuliza mambo yanayowasumbua na kupata majibu ya kisheria.
Sehemu rahisi kuzungumza nao ni nje ya mahakama. Ukikutana nao mahakamani ni watu hatari kweli kweli, maana simu ikilia tu kidogo unaweza ukashangaa ukaenda ndani miezi mitatu. Kwa hiyo ukiingia kwenye ile eneo tayari unaingia una hofu, hata kama umeizima hujiamini kama imezimika kweli kweli. Kwa hiyo si sehemu kwao salama ya kufanya consultation na wanasheria na mahakimu pengine na majaji. Lakini utaratibu huu mliotengeneza nje ya session za kimahakama, wanakuja wananchi, wanakutana na wanasheria, wanakutana pengine na mahakimu, wanakutana na majaji, wanauliza masuala mbalimbali, wanapatiwa ufafanuzi. Utatusaidia sana kuongeza uelewa, lakini pia na kupunguza changamoto kwa watu wetu. Maana tukasema pengine mwakani tukipata uhai na tukiendelea kuwepo, hata matembezi ya namna hii yasiwe tu ya kimahakama peke yake.
Katika hali ambayo haikutarajiwa, mara baada ya uzinduzi wa wiki ya sheria, mkazi wa jiji la Arusha alimkabidhi nyaraka mbalimbali mkuu wa mkoa akilalamikia kutelekezwa na mume wake ambaye ni mtumishi wa serikali licha ya uamuzi wa mahakama kumwagiza atunze familia yake.
Mheshimiwa, nimehangaika kwa muda mrefu sana hapa mahakamani, nikawa nimepata ushindi, akaamuriwa atoe matumizi ya watoto na mgawanyo wa mali ili niweze kuendesha familia. Akakata rufaa, nikaenda mahakama wilaya. Mahakama wilaya napo akaambiwa hivyo hivyo kwamba atunze wa familia. Wakati nasubiri kukaza hukumu mahakama wilaya, akawa amekata tena rufaa mahakama kuu. Sasa nikaenda kule mahakama kuu juzi, wakaniambia juzi Jumatatu, wakaniambia kwamba faili limekuja hapa, amekata rufaa. Kwa hiyo nikapewa tarehe ya kuja mahakama kuu mwezi wa 3, nimeambiwa tarehe 28 ndo itasikilizwa, ndo itasikilizwa kwa jaji. Sasa mheshimiwa, mimi nilikuwa naomba, wakati kama sisi wanandoa tunakuwa tuna matatizo kwenye ndoa, wakati kesi ikiwa inaendelea mahakamani, watoto hawaruhusiwi kusomeshwa na baba yao. Manake anasema mpaka kesi iishe ndo atamsomesha huyo mtoto. Sasa mimi nilikuwa nafanya biashara zangu mheshimiwa, natengeneza keki nini, lakini ni kazi za msimu. Wakati mwingine nakuwa sina hela kabisa, nashindwa, maisha yanakuwa magumu. Chakula kila kitu hatambui kabisa. Na ni mtumishi wa serikali mheshimiwa, nimeshindwa kuvumilia, nimeona nije hapa.
Unafanya kazi wapi?
Ni askari polisi, alihamishwa Mererani, sasa hivi yuko Katesh, kituo cha Katesh.
Kwa sababu swala liko mahakamani na limeshapangiwa kabisa na mwezi wa tatu, umesema mwenyewe,
Ndio.
sidhani kama kuliingilia itakuwa ni busara. Lakini tunachoweza kufanya labda pengine tukashauri nani RPC kutane naye waangalie namna ya kulishughulikia kiutawala ndani ya polisi wakati tunasubiri maamuzi ya mahakama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa pengine baada ya kuachana hapa RPC tutakaa naye, tutaongea na RPC wa, angekuwa kwenye mkoa wetu ingekuwa ni rahisi zaidi. Bahati mbaya yuko mkoa mwingine. Tutaongea na RPC wa huo mkoa mwingine au pengine na IGP waangalie namna ya kushughulikia kiutawala, kwa sababu hata mahakama ikiamua kama watoto ni wake, atabaki kuwa ni wake.
Ndio.
Kusubiri mahakama ni kupoteza muda, na haiwezekani mtu mtoto wako mwenyewe kumhudumia mpaka usubiri mahakama ikupe oda. Nafikiri hapo busara inatakiwa itumike.